Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Anafanya vizuri sana kwenye series mbalimbali ambazo zinatoka haswa kwa Clam Vevo. Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Sijambo, naendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hongera sana, sasa hivi naona uwezo wako unaonekana.
Asante sana.
Vipi, unazungumziaje uigizaji wa movie zetu za Tanzania tangu umejiunga na tasnia?
Nashukuru movie zetu zinaenda na pia yani watu wanazikubali. Kongo huko wapi watu wanazifuatilia sana.
Okay. Kama mama mtu mzima umekuwa ukionekana kwenye series mbalimbali na unaigiza na watoto wako, vijana wako. Natamani kujua kwamba experience ambayo umekuwa ukiipata kupitia huko kuigiza na vijana wachanga, umepata experience gani?
Kwa kweli kwanza kuigiza na watoto vijana, yani najiona kama niko na watoto wangu nilowazaa. Anapokosea namkanya, yani wanapo labda wanakwazana lazima nitawaita, nitawaweka sawa, yani nawa kama mama yao mlezi.
Okay.
Binafsi mama, mimi ni kupongeze, umekuwa ukifanya vizuri toka mimi nakufahamu na nimekuwa shabiki yako, unafanya vizuri sana na nini kinakupa nguvu ya kuwa na mwendelezo mzuri kwenye movie zako? Niambie.
Yani kwa vile hichi kitu na yani nina shauku nacho, alafu naona ndo ni kazi yangu inayoniweka mjini, ndio maisha yangu. Kwa hiyo yani lazima ni perform vizuri.
Kuna namna. Nataka uniambie ni mwigizaji yupi mama kama wewe ambaye anakuvutia pia, kwa sababu waga kuna hilo ukiangalia za mwenzako anasema ila huyu naye kiboko kama mimi.
Kusema ukweli, mimi alikuwa role model wangu marehemu Grace.
Grace Mapunda, Mungu amlaze mahali pema.
Grace bwana, mimi alikuwa ndo role model wangu. Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu ya kabri.
Kabisa. Umekuwa kwa Clam Vevo, wewe umekuwa mama pale muda mrefu uko pale. Ukimzungumzia Clam Vevo kama Clam Vevo, ni kijana wa namna gani kwako?
Kusema ukweli, Clam Vevo ni kijana kama nilomzaa mimi mwenyewe. Ananipa heshima yangu kama mama yake mzazi, nilomlea, nilomzaa. Binadamu hata kama una mapungufu, lakini anajua huyu ana mapungufu gani, lakini huyu ni mama yetu, ni mtu mzima, anatakiwa aheshimiwe. Sitaki mimi nimuone mama kadharaulika, hilo kwangu sitaki kulisikia.
Kabisa. Nataka nikuulize hili swali. Kuna kijana ambaye sasa hivi anafanya vizuri, anaitwa Manyanya. Kwa kipindi hichi watu wamekuwa wakimsifia. Wewe ukimwona Manyanya na Clam Vevo wote ni vijana wako naamini. Yupo unasema huyu kwa sasa hivi ni namba moja kwangu.
Mimi kwangu kusema ukweli bado namba moja Clam Vevo.
Vipi kwenye Big Boss umefanya nini mle? Hii inayokuja hiyo.
Big Boss inayokuja hiyo itakuwa ni surprise. Ile ya nyuma nilikuwa mkuu wa wachawi, lakini hii surprise.
Wasubirie waone.
Wasubirie waone kuna mambo mazuri humo yanayokuja.
Unahisi itafanya vizuri kama ilivyofanya ya kwanza?
Yani naona hii itakuwa kali kushinda ile ya kule nyuma.
Wamama mle mmeshirikishwa wangapi mpaka sasa hivi?
Mule wa mama tulioshirikishwa kama kuna wamama wawili, labda wengine watakuja kuongezeka baadaye.
Watakuja baadaye. Kabisa. Kumekuwepo na hichi kitendo cha wasanii kutoka kwenye makundi. Kuna wasanii labda wakawa na Clam Vevo, wakina Kipara, wakina nani na wengine wanakuwa wanaanzisha majambo yao. Kuna namna ambavyo inaathiri kazi, wengine unakuta umewazoea afu wanakuja wapya. Kuna namna inakuumiza wewe kama mama.
Hapana, inumizi kwa sababu bosi wetu anakukuza. Ukishakuwa, akishakuona sasa huyu ana uwezo mkubwa, anakuambia sasa wewe utamiliki YouTube na wewe upate pesa, uwe na wewe na maisha mazuri. Hataki akubane. So kama labda sijui kuna
Kwa ile movie ya kwanza, ile Big Boss ya kwanza, ulikuwa mkuu wa wachawi, ulikuwa ukiongoza wachawi. Kuna watu ambao wanakuogopa, wengine wanahisi labda kweli wewe ni mchawi kweli. Hivi yawezekana pia una experience kidogo?
Kuna kautaalamu wako
kusema kweli mimi sina asili ya uchawi. Watu wanaonifahamu kwenye mtaa wangu, familia yangu, wanajua mimi kama sio mchawi, wanajua mimi nipo kazini.
watoto wako wanafurahi hicho unachofanya.
Kusema kweli watoto wangu wananisupport sana.
Wananisapoti sana mpaka wajukuu zangu wanakuambia mi bibi yangu star bwana.
Sawa sawa mama, mimi nakushukuru sana. Lakini swali langu la mwisho ni kwamba Bina ulimpokea huyo huko nyumbani. Na Bina ni kijana ambaye tunajua tabia zake, anapenda sana kula, mlaji sana.
Walinilisha vizuri.
Mbona wewe unajibu mama? Tunataka tupate jibu la mama.
Nasema nililishwa vizuri, nikalala pazuri.
Vipi, ulionaje tabia yake? Ni kijana mtundu, mguruguru, hafai.
Kusema ukweli, Bina nimemwona kama mwanangu nilomzaa. Uwaga mimi watoto wangu wote naona ni wanangu.
Nioji kidogo.
Yaani alivyokuja mimi, ye mwenyewe anajua surprise nilomfanyia.
Safi sana.
Wanafika pale, jamani, nataka chakula cha wanangu wamekuja bana.
Safi sana.
Nikawawekea chakula, wamekula.
Mama ana kitu chake peponi.
Kusema ukweli, mimi yoyote yule kwangu akija namuona mtoto.
Asante sana.
Mimi nikushukuru sana mamangu, wewe umekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.